Kwamba hakuna lililo gumu mbele za Mungu wa mwanzilishi. Tunakwenda kumwimbia sasa, kuiweka mioyo tayari kwa ajili ya neno ambalo liko ndani ya mtumishi wake. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu. Hey! Hata wewe mwenyewe kule ndani unasikia kuna mambo yanabadilika. Sio sisi tuliomchagua Mungu, lakini yeye alituchagua sisi na alitupenda mwanzo. Hey! Makofi, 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 makofi. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kina mama jamani, Mungu aliye hai anahitaji shangwe. Ah, Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
O Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
O Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Hey. Haya, tunapanda namna hiyo sasa, pole pole. Tunapanda tu spidi pole pole tukimtukuza Mungu. Hey. Oh, Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Elelelele. Bwana Yesu ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Oh, Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Alipokuwa pale msalabani, alivikwa taji la miba ili nasi tu uzima bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Walimgongelea misumari na kumchapa sana, ili sote jamani tupate uzima.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Walimzika kaburini, baada ya siku tatu, kwa uwezo wake Mungu alifufuka na kupaa juu.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Hata ukitazama yule mpendwa pale kisimani, miaka 38 alipata uzima.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Mama aliyetokwa na damu miaka 12 aliposhika vali za Yesu alipona bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Alinyemelea ndani ndani akimfuata Bwana Yesu pale alipo akashika bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Hey. Yesu akasema kuna mtu amenigusa, maana nasikia nguvu zimenitoka mimi.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Tunalisifu jina la Bwana Yesu. Twende, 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 twende. Hey.
Haleluya. Shangwe kwa Yesu, shangwe. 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 Cheza kwa Yesu, cheza. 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 Tembea na Yesu, tembea. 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 Solo. Oh, yule atakaye.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Oh, na yule atakaye.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Haya, kama mama unataka chukua.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Haya, kama wapendwa mnahitaji nanyi chukua.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Haya, wanakwaya nanyi chukueni kwa jina la Yesu.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Hey. Haya, na wapiga vifaa pokeeni kwa jina la Yesu.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Hey. Ona yule atakaye.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Oh, ukitaka uzima.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Oh, akitaka amani.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Oh, akitaka na nyumba.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Oh, akitaka wokovu. Oh,
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
oh, yule atakaye.
Atapata bure yule atakaye, atapata bure.
Hey. Hey. Twende, twende, twende. Yesu anatukuzwa namna hiyo sasa. Tunasonga tukimsongelea Bwana Yesu pole pole, tukielekea kule anakotaka tuwe. Hey. Haya, ni kumrukia Yesu, tunaruka. Hey. Hey, twende. Mziki unapanda panda namna hiyo tukimsifu Yesu. Hey. Wachezaji, Mungu awabariki, Mungu wa mwanzilishi awatie nguvu. Washirika, Mungu awabariki. Hey. Oh, rabo. Hey. Inaitwa ngoma ya Yesu. Aya, wachezaji twende namna hii basi tukimaliza. Wachezaji jamani, twende namna hii tukimaliza. Hey! Kule kwetu, kule Kongo inaitwa mutu na mutu. Mutu na mutu, yani kichwa na kichwa. Kule kwetu Kongo inaitwa mutu na mutu. Aya, mutu inamaanisha kichwa, unaweka. Aya, twende chini kidogo, kitana ase. Hoya. Aya, kuinuka juu, matana ango. Matana ango. Aya, turudi chini, kitali susu. Kitali susu. Ha! Asante Yesu.
Uwe humu ndani ya wokovu, kupata mema kwako na kufikia mema kwa Mungu, hata uone kesho Mungu amefanya kazi na wewe.
So you should be in salvation. You getting the goodness and to get the goodness of God, for you to see God has worked in you.
Sarafu ni imani.
The currency is faith.
Kinasema chuo, pasipo imani huwezi.
The word says, where there is faith, there is no faith, you cannot be able to.
Pasipo imani huwezi.
Where there is no faith, you can't do anything.
Pasipo imani huwezi.
You can't do anything without faith.
Usiishi migongoni mwa imani za wengine.
Don't stay in other people's faith.
Kataa katika nafsi yako wewe mwenyewe, rohoni mwako wewe mwenyewe, ndani ya roho yako kuumbike kuamini Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu, kwamba yeye alinitia mema na alisema nitapona na alisema nitapata mema.
Refuse that. In your conscience, in your heart, in your soul, create to believe that God and Jesus Christ our Lord, that he called me for good, and he said I'll get well, and he said you'll get goodness, and he came to save the servant, he came to lift the weak.
Alikuja kuokoa wenye dhambi, alikuja kuinua wanyonge. Upewe kuamini ya kwamba fedheha hizi zitaniondokea na maradhi haya yataniondokea na ugumu huu wa maisha Bwana ataniokoa nao.
Be able to believe all these troubles will go away, and everything will go away, and the hardness of life, the Lord will save me from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafsini mwako wewe mwenyewe uamini hivi,
In your soul, believe that,
si ndani ya mwingine.
not in somebody else's.
Ndio waona wahubiri wananena na kusoma maandiko, na wewe mwenyewe uwe msomaji wa Biblia hii.
That's why you see preachers are speaking and reading the Bible, the scriptures, and you yourself be a Bible reader.
Maana ukisoma Biblia hili huwa ni Mungu anaongea na wewe.
Because when you read this Bible, it's God speaking to you.
Ukisoma Yohana 10:10 anasema mwizi haji ili aibe na achinje na haribu, lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima.
When you read John 10:10, a thief doesn't come to steal and slaughter and destroy, but I came for you to have life.
Mahali penye panasema muwe na uzima nani?
What do you have life for?
Mimi huwa nageuza hivi, mwizi haji ili aibe na kuchinja, lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili wewe Rimba uwe na uzima, kisha uwe nao tele.
It's God who changes. The thief doesn't come to destroy and steal and slay. But Jesus says he came for you, Rimba, to have life and have it abundantly.
Mimi huwa nageuza hivi.
I say that.
Nisomapo Biblia mahali panasema muwe, nasema
When you read the Bible, that it says you have.
uwe wewe, uwe wewe unayesoma Biblia, ni Mungu anazungumza.
You, for you to have, you who is reading the Bible, it's God speaking to you.
Huwa ni Mungu anaongea na wewe. Na alikuja uwe na uzima, uwe nao tele.
And he came for you to have life and have it abundantly.
Alafu nasema Bwana asante, maana ulikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
And then I said, God, thank you, because you came for me to have life and have it abundantly.
Ninamshukuru maana anaongea na mimi sasa hivi.
And I thank him because he's speaking to me.
Alafu naimba ni Mungu.
Then I sing this power
Alafu naimba asante Mungu kwako, maana Yesu ulikuja niwe na uzima, niwe nao.
and I say, thank you, Lord, because you came for me to have life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaufikia.
That's why I got to it.
Tena bado naufikia.
And I'm still attaining it.